Mwenyekiti wa waombolezaji, naitwa Mhandisi Godfrey Kasekenya Msongwe, ni mbunge wa jimbo la Ileje na naibu waziri wa ujenzi. Nichukue nafasi hii kwa heshima kabisa kuwapa pole sana wafiwa wote. Poleni sana familia, lakini poleni sana majirani, poleni sana Wanaitumba, poleni sana wana Ileje, poleni sana Wanasongwe, lakini poleni sana Watanzania wote. Nikiwa kama mbunge pia nachukua nafasi ya kama msemaji wa wananchi wa wilaya ya Ileje. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana ndugu zetu, marafiki wote ambao kwa namna moja ama nyingine mmeguswa ili kuja kushiriki nasi katika tukio hii ama sherehe hii ya mwisho. Mimi nasema dada yangu Rehema Namtindya, na kwa sababu sijasikia wasifu wake, lakini naweza nikasema mimi nimemfahamu sana katika harakati zangu za kisiasa. Tutambue kwamba Mama Namtindya ni kati ya wanawake ambao walisoma mapema katika wilaya ya Ileje kwa mwaka huo na akawa mtumishi. Mama Namtindya alikuwa ni mama ambaye anaielewa sana wilaya ya Ileje na alikuwa na mapenzi makubwa sana na wilaya ya Ileje, mkoa wa Songwe, lakini pia uliokuwa mkoa wa Mbeya miaka hiyo. Mimi kwa sababu nimefanya naye kazi, kama walivyosema viongozi wa kisiasa, ni mama ambaye akielewa jambo atalisimamia, lakini atalisimamia katika kweli. Alikuwa si mama ambaye anaweza akayumbishwa. Kwa hiyo alichosema Mpeli na viongozi ambao wamefanya kazi, huyo alikuwa ndio mama Namtindya. Mimi nafahamu akisimamia jambo kutetea haki, huwezi ukamyumbisha. Ninachoweza kusema kwa wana Ileje na hasa wapenda maendeleo, tumepoteza mama mahiri sana sana sana. Na nichukue tu nafasi, wakati wa mchakato fulani wa uchaguzi tulikuwa na kijana wake ambaye mpaka leo ananiita kaka, naita mdogo wangu, tunatembeleana, tunawasiliana, hatuna mabaya. Na wakati huo pia mama alikuwa kwenye nafasi hizo. Kwa hiyo kwa sisi wana Ileje tuseme tu tumepoteza mama moja mahiri sana, lakini tunasema kazi ya Mungu ndo ilivyo. Pale ambapo mnamhitaji sana mtu ndo ambapo Mungu naye kwa ratiba zake anaweza akamchukua, na ndivyo alivyofanya. Tulikuwa tunamhitaji sana huyu mama, lakini Mungu amempenda zaidi. Jina lake lihimidiwe. Ofisi ya mbunge ikabidhi kwa familia